Sasa mimi ngoja niwaulize ndugu zangu wengine, watani zangu Wagogo, nimekuja kwa ajili ya shughuli ya magereza. Hizi shida zote najua kila mmoja na shida yake, lakini nina madiwani, nina ma-DC.
Madiwani ndio wanaotunyanyasa mheshimiwa mwenyekiti.
Sikilizeni basi kidogo kwanza. Nina diwani, nina mwenyekiti wa kijiji, nina mbunge. Hapa hamna mbunge, mna DC, mna mkuu wa mkoa, mpaka mna waziri wa ardhi na anakaa hapa hapa. Wote hawa mmeshindwa ninyi kuwauliza hata mmoja. Mimi nimekuja kwenye shughuli nyingine, mnataka nianze kila mmoja, huyu mume wake alifukuzwa kazi, nianze kujadili swala la kufukuzwa kazi na masharti yake kwamba hakuingiza simu nne kwenye kwa wafungwa. Wewe diwani wako ameuza maeneo yako. Ni yote haya kweli, hata ungekuwa wewe mama yangu, nasema tu ukweli, ni sawa mmenichagua, lakini hata ungekuwa wewe, shida za hapa kila mmoja wenu hapa nitaweza kweli kuzitatua mimi kwa saa hii dakika moja, na niujue ukweli uko wapi? Na ndiyo maana ningewaomba ndugu zangu wapiga kura wangu, mna mbunge, unless huyo mbunge awe hawajibiki kwenu, lakini kama mlimchagua kura mkampa kazi hiyo ya ubunge, hii ndiyo kazi ya mbunge. Na kazi ya mbunge ataenda kwa RC, anaweza akaenda kwa waziri Lukuvi, anaweza akaenda kwa mtu yoyote, na bado pia anaweza akauliza hata swali bungeni. Unajua, tunapokuja kuomba kura, jukumu lake kubwa ni kuwatumikia watu na kuwasikiliza shida zenu. Ndio maana mimi nimesimama hapa kuja kuwasikiliza, lakini ningewaomba ndugu zangu, siwezi nikazimaliza shida zote hapa na ninyi mnitendee haki. Ninafahamu mna eneo, nasikia mnadhulumiwa dhulumiwa huko, na saa nyingine mnaenda na watu wengine wanaenda na mapanga kutaka kuwakata watu, ndio hilo eneo. Basi viongozi wapo, ninajua hapa nina waziri, akamweleze waziri wa ardhi aje asikilize shida zenu, lakini nilifikiri mbunge wenu hili angekuwa amelifikisha. Mmenielewa? Na kama hayo kweli anayauza diwani au wanauza jiji, saa nyingine haya yangeweza yakajadiliwa katika ground nzuri hiyo. Lakini nimewasikia wewe mama wafunguo, mume wako aliyeibiwa na akafukuzwa, mambo ya majeshi yana sheria zake. Nisikilize basi mama, mambo ya majeshi yana sheria zake. Muone mkuu wa magereza.